Mambo Zoya.
Unaonekana una haraka sana, mla mpaka cha rafiki yake.
Sijakuelewa. Unasemaje?
Usitake kujifanya hujanisikia. Au wewe ni kiziwi?
Zoya, mimi na wewe tunaheshimiana sana. Na nataka heshima yetu baki pale pale pasipo kuvunjwa. Wewe unasema mimi nakula cha rafiki yangu, nishaikula chako?
Mimi changu hujala. Ila unakula hadi cha rafiki yako Tashi. Namaanisha unatembea na Munira. Hali yako wanawake wengi tupo. Huoni kuwa huo ni ulafi? Au unahisi wanawake tumeisha?
Wewe umejuaje kuwa mimi natembea na Munira? Kwanza Munira mimi sitoki naye kimapenzi kwa sababu Munira anatembea na rafiki yangu Tasha. Sasa inakuwaje unasema na mimi natembea na Munira? Na kama kakwambia hivyo basi itakuwa amejisifu tu kimakosa. Mimi sitembei naye.
Kai, usinione mimi poyoyo. Najua kila kitu na huna cha kunificha. Najua kama siku ya kwanza ulimforce na akakupa penzi, na pia siku ya pili mkawa mmeanzisha mahusiano yenu rasmi. Sasa hapo utamdanganya nani? Sasa kwa kweli nikataa mimi na ukaenda kutoka na Munira. Basi hichi ambacho mlipanga kiwe siri, nenda kumwambia Tashi. Ni bora tukose wote.
Zoya! Zoya! Yaani nisikilize basi kwanza tafadhali. Naomba usifanye hivyo, usimwambie Tashi chochote kile. Nadhani unajua kuwa Tashi ni rafiki yangu wa karibu sana. Kwa akija kujua kuwa anatembea na Munira, hii itakuwa kesi kubwa sana kwa upande wangu. Kwa nakuomba sana usimwambie chochote kile please.
Oh. Nimekubali, ila kwa sharti moja tu.
Sharti gani hilo?
Vizuri. Ili mimi pia nisiweze kuongea, unatakiwa kuziba mdomo wa chini kwa kuupa mua wenye ladha ya pilipili.
Bado sijakuelewa. Unamaanisha nini kusema hivyo?
Kumbe kichwa chako ni kigumu hivi kuelewa. Namaanisha na mimi pia nataka penzi lako. Na ukifanya hivyo utakuwa umefanikiwa pakubwa sana kuziba mdomo wangu.
Yule demu mimi nina ndoto naye tena kubwa sana. Yaani sitaki kumchezea kabisa.
Sio kwa Nilo wenu nilikufahamu. Nilo, si demu wako za titi yule? Nilo.
Hivi wewe mbona sio mwelewa? Nilo, naomba usiniharibie mudi yangu. Tafadhali naomba uniache na ukaendelee na mambo yako.
Hivi Zatiti, unafikiri mimi naweza kuwa mbali nikiwa wewe na kuona hapa? Kama unataka niondoke hapa, basi twende tukakae meza ile. Alafu huyu ni nani?
Huyu wala hakuhusu. Naomba uondoke.
Kwa hiyo wewe ndo unomrubuni mwanamke wangu, si ndio? Yaani na kumfanya mpaka hataki kuongea na mimi. Nakuuliza wewe boya.
Kama unataka kupigana, pigana na mimi. Hivi wewe ukoje? Sikutaki Nilo. Sikutaki.
Mboni zangu haziamini, uwepo wako ni matatani. Hey. Nikueleze hisia zangu, wenda ukalewa. Sina uwezo wa kubadili ukweli huu mtamu. Oh, sauti yako hujirudia, damu damu nzito. Tumeapa wewe na
Lakini kaka, hayo ni makosa yako mwenyewe. Zamani ulikuwa malaya sana, tena sana, haukufikiria hata madhara yake baadaye. Hayo ndo madhara yake sasa. Inawezekana kweli amekublock, ili ukimtafuta usimpate, ili akae mbali yeye na mwanaye.
Unajua dada yangu Sailata, nimekufuata wewe nikiwa naamini wewe ndio mdogo wangu mwenye akili nyingi na maarifa, ambaye unaweza ukanishauri vitu vya kiutu uzima. Sasa ikiwa na wewe unakuwa mbogo kama hivyo, kuna maana gani ya mimi kukufuata sasa na kukuomba ushauri?
Muda mwingine ukweli usemwe tu kaka. Okay, sawa, tuyaache hayo. Ina maana hakukuelekeza mahali anapoishi, angalau hata akakupatia address ya mtaa ambao anaishi?
Hapana, ni miaka 25 tumekutana juzi tu kama bahati, na hata hivyo aliondoka tukiwa hatujaelewana. Mimi lengo langu ilikuwa ni moja tu, nilimuomba nikutanishe na mtoto wangu, walau niweze kumuona hata kwa sura tu, ili niweze kulipa fadhila, lakini alikataa katu katu na kuondoka zake.
Du, hapo kweli mtihani. Ngoja tuone nini tufanye ili angalau tujue mahali ambapo anaishi. Wewe Nilo, ina maana huoni kama hapa sebuleni kuna mgeni? Angalau hata usalimie. Ukoje wewe?
Shikamoo mjomba.
Marhaba, karibu.
Asante. Ila karibia wewe anko.
Basi tuseme asante. Na vipi, mbona unaonekana kama hauko sawa? Vipi, kuna tatizo? Niambie tu, mimi ni mjomba wako. Kama kuna tatizo nijue jinsi gani ya kukusaidia.
Aha. Hakuna. Ila kuna mtu tu kidogo amenitoa kwenye mudi. Ndio maana siko sawa.
Oh, sawa. Ila ukiwa kama mwanaume hautakiwi kabisa kuwa hivyo. Wakati mwingine matatizo mengine inabidi kujifunza jinsi ya kuyaweka moyoni na kuyapuuzia. Msamehe tu huyo mtu ili uweze kupata amani ya moyo wako.
Sawa, nimekuelewa mjomba. Basi
Acha mimi niende chumbani kwangu.
Yaani kaka, siku hizi Nilo amebadilika sana. Sio Nilo yule wa zamani. Licha ya elimu aliyokuwa nayo, lakini hataki kufanya kazi.
Vijana hao ndivyo walivyo, ila hiyo kazi niachie mimi. Nitamwita na nitazungumza naye. Ninaamini atabadilika, ondoa shaka.
Basi kuhusu lile jambo lako, sasa inabidi tuanze kulifanyia kazi ili tujue anaishi wapi na angalau nimjue hata kwa sura, ili iwe rahisi kumpata.
Safi, basi nitakutumia picha zake.
Sawa.
Mke wangu, mimi natoka. Naelekea kikao cha bodi cha mitihani kujadili mambo fulani hivi. Najua mmenikasirikia mke wangu kwa sababu ya mimi kurudi asubuhi, ila ukweli ulikuwa ni vile. Siwezi kudanganya mke wangu, tafadhali sana nakuomba.
Daniel, kelele za nini? Kwani nimekwambia nimekukasirikia au? Ila nimechoka, nahitaji kupumzika. Ushaniaga, nimekuelewa na sio lazima nikuitikie.
Lakini mke wangu.
Baba, nenda kazini. Umeongea, nimekuelewa. Au kuna lingine?
Baby now, baby now, niambie ukweli, usinidanganye, utanivunja nguvu za mapenzi. Sema na mimi.
Seven Kisses.
No, no, no.
Seven Kisses.
Juu yangu.
Seven Kisses.
Mabusu saba, mabusu saba.
Seven Kisses.
No, no, no.
Seven Kisses.
Juu yangu.
Seven Kisses. Mabusu saba.
Niliapo machozi ya huzuni na furaha.
Abby.
Naomba unisamehe sana kwa kile kilichotokea. Haikuwa kusudio langu. Najua ile tukio limekukwaza sana.
Sawa, nimekuelewa. Unaweza ukaenda.
Abby, tafadhali. Sura yako inaonyesha ni dhahiri kwamba bado una hasira na mimi kwa kilichotokea pale. Ila yule sio mwanaume wangu kwa sasa. Tulishaachana. Na hiyo ndio sababu ya mimi hata kumgonga mama yako na gari siku ile.
Mboni zangu haziamini uwepo wako ni matatani. Hey. Nikueleze hisia zangu, wenda ukalewa. Sina uwezo wa kubadili ukweli huu mtamu. Oh, sauti yako hujirudia, damu damu nzito. Tumeapa wewe na mimi kupendana.
Abi, mbona upokei simu zangu? Mpaka unanitia wasiwasi, wewe ndio utakuwa umepata shida zaidi. Uko wapi? Samahani, nilikuwa naomba nikuombe kitu kama hutojali. Nilikuwa naomba kuonana na wewe. Sawa, nakuja. Shikamoo dadi.
Marhaba. Unaendeleaje binti yangu?
Mi sijambo, sijui wewe huko utokako.
Hata huko pia ni kwema tu. Vipi, mama yako yuko wapi?
Nadhani atakuwa yuko chumbani amelala.
Basi sawa.
Hivi baba mpaka sasa hajarudi, ina maana hana taarifa yoyote kuhusiana na mama?
Kwa hiyo unaniuliza nikusaidie nini? Kwenda kumtafuta au?
Hivi Tashi, hauwezi kujibu kistaarabu? Ni mara zote wewe unakuwa jeuri tu, unakuwa jeuri tu.
Hebu achana na mimi basi. Jaribu kubalance chobo.
Vipi? Kuna nini hapa? Mbona mnavimbishiana vifua?
Muulize mpuuzi wako.
Abi, tatizo nini?
Wala hakuna tatizo, ila nilikuwa namuulizia tu kuhusiana na wewe. Cha ajabu amenijibu majibu ya ajabu tu.
Wewe unaniulizia mimi wa nini? Unanichunga? Au kuna kitu unahitaji kutoka kwangu?
Hapana baba, sina maana hiyo, ila nilikuwa nataka kuongea na wewe kuhusiana na hali ya mama, kwa sababu tangia mama ameumwa, wewe upo busy tu na mambo yako, hujataka hata siku moja kujua hali yake anaendeleaje.
Kwa hiyo wewe unanifundisha mimi namna ya kuishi katika nyumba yangu, si ndio? Na nikwambie tu, kama unaona kweli simjali, basi mbebe ukaishi naye huko unapotaka wewe.
Sina maana hiyo baba.
Kwa hiyo mimi kiziwi, si ndio? Okay, acha nikujibu unavyotaka wewe. Nikwambie tu, siku nikijisikia kuwa karibu na mama yako, basi mimi nitafanya hivyo, lakini kwa sasa niko busy. Mchukue ukaishi unapotaka wewe.
Ah, Daisy. Ninayo mengi ya kuwasimulia, siwezi yachora chini, minipeni karamu na vile kila nilompenda tulishachana, na kuna kikumbuka stori za nyuma, nikikumbuka stori za nyuma, hata yule asali yangu asali kageuka shubili asali, kisa hali yangu moshwali ndo ilofanya apote. Nami ni Mungu wangu jalali, utabadili yangu safari, maana vya mbele yangu mtihani. Haya machozi yapokee.